Bana, mambo vipi mshikaji wangu ambao unaifuatilia Chimbo la Hip Hop? Unajua kuna time inabidi tukae chini tuwe tunazungumza, kwa sababu mimi nimekuwa nikipokea maoni ya watu wengi sana recently, wadau wengi sana ambao wanaofuatilia mziki wa rap hip hop ya Tanzania wamekuwa wakiniuliza kwa nini hawamuoni Dizasta Vina kwenye interviews, kwa nini Dizasta Vina hafanyi media tours? Yara bana, Dizasta ni mtu ambaye tumemfahamu kupitia dakika 10 za maangamizi, you the one ambaye uli introduce katika eneo kubwa sana la mziki wake Dizasta Vina. Why now hatumuoni? Kuna nini? Hasapotiwi au vipi? Yani ni nini? Kwa nini Dizasta haonekani sana kwenye ma interviews? Anaachia ngoma tu underground. Sikilizeni niwaambieni kitu. Kuna vitu kwenye industry vinaitwa maamuzi, na kila mtu anafanya maamuzi kulingana na saikolojia yake kwanza, namna ambavyo anaweza kuhandle vitu, pressure, namna ambavyo mtu anaweza kuhandle umaarufu, namna ambavyo mtu anaweza kahandle changamoto anazokutana nazo ambazo husababishwa pia na jina kuonekana sana, kuwa mkubwa na vitu vingine kama hivyo. Kama tukiacha kuwa wachoyo wa kushukuru baadhi ya wasanii kwa namna ambavyo wanapofunguka, basi tutakuwa ni watu ambao hatuelewi ambacho mimi nakwenda kukizungumza sasa hivi. Nitakwambia kwa nini hii mada namuhusisha Dizasta Vina. Kwa sababu kwanza ukiangalia source kubwa sana ya Vanessa Mdee kuachana na mziki, Vanessa amekuwa akilalamika kwa muda mrefu sana kwamba kuna vitu alikutana navyo akaona kabisa vilikuwa haviko sawa, na yeye binafsi akaona sasa kuna haja gani tena mimi kufanya mziki kama mziki wenyewe ndivyo ambavyo unanipeleka hivi. Yani alitumia neno moja zito kidogo, akasema mziki una ushetani kwa mbali, yani una sio kwa mbali, una ushetani ndani yake, kitu ambacho yeye kama binti ambaye ana imani na ambacho anachoamini yeye akaona hapana, siwezi kuishi katika maisha ambayo nayaona kwenye mziki. Lakini juzi wakati tunafanya interview na Chidi Benz, Chidi alifika sehemu akanukuu akasema, ngoja niulize swali. Hivi Tupac alifariki kisa nini? Watu wakasema alipigwa risasi. Risasi, eh? Bob Marley cancer. Okay, cancer. Lucky Dube alipigwa risasi. Okay, risasi. Left Eye alipata ajali ya gari. Aaliyah alipata ajali ya ndege, helicopter. Notorious B.I.G. alipigwa risasi. Mtoto wa Dandu alipata ajali ya gari. Complex na Vivi walipata ajali ya gari. Vipi kuhusiana na Steve 2K? Steve 2K alichomwa kisu. Kwa nini kila siku wasanii tunaishia katika vifo vya aina hii? Alikuwa anauliza Chidi Benz, akajibu akasema, tunalipia kwa sababu huwezi, akasema no, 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 huwezi ukawa tu mtu unaonekana onekana kama kuna vitu haufanyi, na lazima hivyo vitu kuna siku tu utalipia, kwa sababu unachokifanya unakiona ustaa, unapita sehemu, unapita watoto wa kike wanavua nguo. Alikuwa anazungumza Chidi, watoto wa kike wana saura, unajua zile na nini, sio kitu cha kawaida, you have to pay, kwa sababu hiyo nini, unakuwa kama ni kiumbe ambaye sio wa kawaida. Chidi akaenda mbali akasema kwamba sikilizeni niwaambieni kitu wanangu, kama hujatazama ile interview unaweza kwenda kutazama. Kuna watu katika mziki wanataka kuachia ngoma, wanaenda sehemu wanaambiwa tunamhitaji mtu ambaye alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 4, siku fulani hivi na nini, lakini kama ukikosa mwezi hamna noma, siku itakuwa ni sawa. Kuna watu wanashindwa, kuna watu wanafanya, wanatoa makafara, kwa mujibu wa Chidi Benz. So ngoja mimi niwe shuhuda kidogo kuhusiana na Dizasta Vina. Simu yetu ya mwisho na Dizasta ilikuwa tough kidogo. I do remember. Na nilimuuliza Dizasta, what's wrong? Kwa nini hauji kwenye interviews? Kwa sababu maeneo ambayo mimi nakuita kama Planet Bongo ndio eneo ambalo limemtangaza Dizasta. Dizasta akasema I know, I know it brother. I know it. Na sikulaumu kwa kutokufika kwangu kwenye interview. Nikamuuliza kwa nini, akasema kwa sababu we play your part. Lakini binafsi najua nini kinakuja na hayo. I know. Na najua kila kitu riski, kwa sababu tumeona watu ambao wamechagua kupita njia hiyo, the way ambavyo wanavyo struggle.
Mimi kama Dizasta Vina siko proud kwenda katika maeneo ambayo wenzangu wamepita. Nadhani naenda kutokea katika eneo ambalo huenda wametokea watu wengi. Na mimi nimejaribu kumuelewa Dizasta, lakini sijajua kwa nini ana tahadhari kubwa kiasi hiko. Sijajua kwa nini ana tahadhari kubwa kiasi hiko. Kwa sababu huwa naamini kwamba kama mtu anajua kweli njia inapotokea, anaweza akaelewa afanye nini ili aweze kuhandle baadhi ya vitu ambavyo yeye anaamini kabisa vinaweza vikawa viko sawa. Lakini kwa upande wa Dizasta ni kama vile ana hofu na umaarufu. Dizasta haoni haja kuwa ni mtu wa mainstream. Dizasta haoni haja kuwa ni mtu popular kupita maelezo kwamba noma huyu noma, akawa mkubwa kama ambavyo walivyokuwa kina Chidi Benz mwanzoni. Kama ambavyo nimesema, sijajua kwa nini, kwa sababu naamini Dizasta ameshajua ambacho kimewakuta watu waliokuwa kabla yake, so anaweza akahandle hiyo kwamba inaweza isimsumbue. Lakini bado kwa upande wa Dizasta Vina nadhani mimi nahitaji kuzungumza naye personal, yani nikutane na Dizasta niongee naye tena, ili kama kuna vitu vingine anavyo au kuna namna anapitia aniambie, kwa sababu ni jambo la kushtua kidogo kwa mtu ambaye anaonekana anaenda alafu akawa haoni haja, yani kama hatamani, hana kiu, haoneshi ile ari, morali ya kutaka kwenda juu. Dizasta sasa hivi kilichobaki kwake ni kupush tu, kusogea, kutokea katika eneo ambalo watu wengi wanatamani kumuona, lakini yeye binafsi hayuko proud na kufanya na kuingia katika hayo mapambano. Hayuko proud kwenda kutumia nguvu yake, uwezo wake kutokea katika hilo eneo ambalo watu wengi wanamuona, lakini yuko proud kufanya kile ambacho anachokifanya, kwenda katika utaratibu, mipango na kila kitu ambacho yeye anaamini ndio sahihi kwake. Na sisi ambao tunampenda tunamtakia mema. Kwa mfano mimi Dizasta ni mwanangu, ni mdogo wangu. Siwezi kutokumwombea kheri Dizasta. Siwezi kutokumwombea kheri Dizasta. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho kinamfanya anakuwa na furaha, anakuwa na amani ya kichwa, nadhani ni na support. Hapa nilipo na shauri tu, kwa sababu mashabiki wa Dizasta Vina wamekuwa wakiniuliza sana kuhusiana na interview za Dizasta, lakini hiyo ndo situation. Msanii kama msanii mwenyewe hayuko proud sana na kufanya mamedia tour, kuwa mkubwa, kuzungumzwa, kualikwa kwenye matukio, unajua ile lifestyle ile ya kistar, ye haoni kama ni lifestyle ambayo ana deserve kuishi katika mazingira hayo. Na what more can I say? Mtuvumilie kwa sababu pia siwezi kutumia muda mwingi sana kumconvince, kwa sababu kutumia muda mwingi sana kushawishi mtu ambaye tayari ameshakaa katika mrengo kama huo, unaweza ukatengeneza picha kwamba pia kwa nini unatumia nguvu nyingi kumconvince? Ina nini hiyo? Hata kama ni kwa nia nzuri. So mwanadamu mtu mzima anapoamua kufanya maamuzi kama Dizasta Vina, lazima mtu uheshimu kwamba huyu ni mtu anajielewa, anajitambua na anajua madhara na faida ya maamuzi ambayo anayachukua. So for now nadhani tunacheza sana nyimbo za Dizasta Planet Bongo, unaweza ukamsikiliza pale. Na last time nadhani ni mwezi wa 11 mwaka jana alitakiwa awepo kwenye interview kwa mimi kuzungumza naye kabisa, lakini alikuwa na album ambayo hajaitoa kweli. Kwa hiyo kuna vitu vimemkwamisha Dizasta Vina ambavyo vinaweza vikapelekea pia haujamuona kwenye interview. Hilo pia ni sababu, ila kikubwa zaidi tusubiri hiyo album ikitoka, hope utamwona kwenye interview. So for now inabidi ujue tu kwamba hakutumiki sana nguvu ya kumconvince kutokana na vitu ambavyo yeye binafsi anaviamini. Mi nimekufikishia hilo ili kupunguza kidogo traffic ambayo naiona kwenye DM zangu, ninapokutana na watu wanaponiuliza. Nimeamua niliseme ili leo ili kidogo mpoe, lakini mwenetu yuko sawa, mnaona maya yanavyotoka na nini. Big up pia kwa namna ambavyo mnavyoisupport rap ya Tanzania, sio tu Dizasta, rap namaanisha, kwa sababu tayari inaonekana ndio mziki ambao una demand kubwa sasa hivi kuliko miziki mingi sana ambayo inafanyika ndani ya Tanzania. Mimi naitwa Lwatan JR Junior. Hii ni Chimbo la Hip Hop. Subscribe YouTube channel yetu. Peace and love.